Wastahili ewe Bwana,
Stahili, wastahili
wastahili ewe Bwana,
kupokea Baba.
kupokea utukufu.
Tuseme tena, wastahili Bwana,
Wastahili ewe Bwana,
wastahili Baba.
Wastahili
Shalabaganda Christ.
Bwana,
Haleluya Baba yangu,
wastahili
wewe
Bwana,
kupokea Baba.
Kupokea utukufu.
Tushangilie Bwana tunapokaribisha kanisa la nyumbani katika jina la Yesu. Servicing your altar. Ambia aliye karibu na wewe, servicing your altar. Mwambie tena kwa sauti ya ku servicing your altar. Mwambie tena kwa sauti ya kubwa kubwa, servicing your altar. Kuhudumia madhabahu yako. Bwana asifiwe sana. One of the things you must learn in your life ni jinsi unaweza fanya huduma kwa sababu ya huduma ya madhabahu yako. Kuna vitu nimejifundisha kwa muda ambaye Bwana amenisaidia kukaa na gari. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, kuna vitu mimi sikujua kwa gari. Nilipoanza kuendesha gari kwa barabara, ndio vitu nilianza kukutana nazo tofauti tofauti. Nikasikia vile injini inanguruma na jinsi inaenda na hata vile brakes ziko na nini na nini, na ikaanza kunifundisha kusikia changes kwa hiyo gari. Sasa nilipokaa kwa hiyo gari kwa muda fulani, leo ninaweza jua shida hiyo gari na ninajua services ambazo zinafanywa kila wakati kwa sababu ya hiyo gari. Bwana asifiwe sana. The same same with your life. Wewe mwenyewe unaweza jisikia na ujisikilize mwenyewe, ujue leo tumbo yangu sio mzuri, kichwa inaniuma, miguu inafanya nini, imefanya nini. Kuna kitu mtu alinizungumzia wakati fulani akaniambia, Solomon, hata kama wewe sio mgonjwa, sometimes ni vizuri ujifanyie vitu ndogo ndogo ambayo hauwezi wekwa chini haraka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata hapa kwa church ninajua sio rahisi usikie wamegonjeka, sio ati kwa sababu hakuna magonjwa, lakini kuna vitu wanaweza fanya kujiprevent. Bwana asifiwe sana. Tukaambiwa tule mamboga, tule sijui vitu gani. Kuna mtu hata aliniambia, Solomon, tumia ndimu kwa wingi itafukuza hizi vitu za baridi baridi na vitu gani. Kwa sababu gani? Ni service unajifanyia wewe binafsi. There is a time Mungu alinitokea usiku kwa ndoto na akaniambia, Solomon, number one, kuna kitu nataka ujue ya kwamba jifundishe kula vizuri. Niliwaambia hapa kula vizuri sio uwe na pesa ununue vitu za pesa mingi, lakini akaniambia mwili wako ni hekalu langu na linabeba roho yangu, ni wewe mwenyewe utatunza mwili wako. Bwana asifiwe sana. Sasa jifundishe jinsi utafanya, na ndio hiyo sababu unaona sometimes kuna watu wanakimbia, kuna watu wanabeba chuma, kuna watu wanaruka asubuhi na mchana, sababu kuna vitu wanafanya kupreserve na kumaintain miili zao. Bwana asifiwe sana. Ndio maandiko inasema hivi, number one, katika Exodus 20 kuna kitu Mungu akazungumzia Musa. Musa alikuwa ni mshirika mkubwa wa madhabahu yake ambaye alitengeneza yeye binafsi. Kama kuna kitu kinaweza kukufanya ufike mbali, number one, lazima utambue ya kwamba hii madhabahu tunayoitumikia, number one, ni madhabahu yangu binafsi. Number one, mimi ndio mshirika mkubwa wa hii madhabahu. Kuna jinsi naweza ifanyia initetee. Musa akazungumziwa jinsi ya kujenga madhabahu katika Exodus 20 verse 24. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakujilia na kukaribia na kukubarikia. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi kwa Kiingereza, wacha hapo tu kwa Kiingereza. An altar of earth thou shalt make unto me, and shalt sacrifice thereon thy burnt offering and thy peace offering, thy sheep and thy oxen, in all places where I record my name. I will come unto thee and I will bless thee. Bwana asifiwe sana. Mungu akamzungumzia. Kuna kitu ambacho watu wanatafuta ni baraka. Number one, madhabahu yako inabeba baraka. Na watu wamejiuliza maswali mengi usiku na mchana, ni kwa nini ninatumikia madhabahu yangu na kuna level ambayo ninataka nifike sijafika. Number one, nataka kusema hivi, Mungu aliongelesha Musa akamwambia, number one, ni madhabahu ya udongo ambayo ilijengwa. Number two, akasema ujitolee dhabihu zako juu yake. Number three, sadaka za kuteketezwa. Number four, hata sadaka za amani. It comes a time sometimes ukijipata vita ni vingi kwako, kuna sadaka za amani, peace offering. Bwana asifiwe sana. Akaongea mambo ya kondoo na mambo za ng'ombe ili nikubarikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka kusema hivi, number one, kuna aina kadhaa ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ya kwanza ni ile tunaita bodily altar. Bodily altar iko katika 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Maandiko inasema, na mwili wako ni hekalu la Bwana na Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Madhabahu ya kwanza lazima tunze, ndio hii madhabahu ikutetee ambayo tunahubiria yenye tumejenga hapa. Number one, lazima you take care of your bodily altar. Kuna watu tumeombea hapa usiku na mchana, but connection yao na connection ya madhabahu ambayo tunahubiria inatofautiana pia na jinsi umejiweka wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe utatunza mwili wako. Mwili wako ni hekalu ya Bwana. Wale wamekuwa hapa kwa workers service, nimewaambia kuna vitu vingine hauta entertain. Kuna watu saizi nataka ukatae maneno yao. Kuna vitu ambavyo utafukuza kwa anga yako. Kataa vita, kataa fitina, kataa masengenyo, kataa dhambi zingine za wepesi, kataa. Kuna dhambi unaweza fungulia ipige hii mwili yako. Hata kuhani akiwa kwa hii madhabahu anazungumza, kuna vitu haviwezi ingia ndani yako. Kataa maneno ya kuzungumza kuhusu mchungaji wako ovyo ovyo. Kataa kwa maisha yako. Niliambia watu hapa asubuhi, unaweza ongea mambo ya mchungaji wako ovyo ovyo, na mahali unaongelea ikukaushe. Ikaushe anga yako ya maombi, ikaushe biashara yako, ikaushe ndoa yako, ifanye vitu vingine viharibike. Sasa your body is the temple of the Lord. Hawezi iweka hivi hivi. So your body is an altar. Kwa hivi ndio tunaita bodily altar. Unapozunguka unazunguka na mwili ambayo ni madhabahu ya Bwana. Hata mimi kama ni mchungaji ama bodily altar, ninazunguka, kuna roho wa Bwana ndani yangu, ananitumikia kuongelesha vitu kwa anga yako. Ninapotembea lazima nijichunge mimi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, kuna kitu tunaita family altar. Family altar ni huko nyumbani kwenyu, kuna vitu ambavyo umeitanishwa navyo. Kuna madhabahu ambayo yako kwa familia yenu huko. Ukisoma katika Ezekiel 16:1 anaongea mambo ya baba yako na jinsi ulizaliwa na jinsi hukukatwa kitovu, asili yako, origin yako, mahali ulitokea. Kuna madhabahu ambayo inazungumza huko. Na leo kuna watu wameservice madhabahu za nyumbani. Kuna watu wamefanya vitu kwa madhabahu za kwao na zimekuwa na nguvu sana ya kutupiga na kutuziria katika vitu zingine. Kuna watu hutokea kwa madhabahu ambayo ni za uchawi, kwa madhabahu ambazo ni za uganga, kwa madhabahu zingine sio nzuri. Tumetokea kwa maroho za polygamy, madhabahu za huko kwenyu. Tumetokea kwa damu za ukoo na zimetutesa, zimetusumbua mpaka wa leo. Kuna watu tulitokea kwa familia ambazo hazina ukuhani, hazina watu ni wachungaji. Leo sasa tumeingia kwa madhabahu inatusumbua, inataka kukutoa kwa madhabahu ya Bwana, ikutoe ikurudishe kwa vitu za huko. Kuna watu hata misingi ambayo tulijengewa ya nyumbani, tulijengewa misingi za vita. Ndio mahali popote tunaenda unapataka watu wanapigana tu, kikao unapigana pigana tu. Na jambo la tatu, sitaki kwenda sana, kuna vitu vinaitwa earthly altars. Ambia mwenzako earthly altars. Earthly altars ni hekalu ambazo tunaabudia. Hii ni kanisa, is an earthly altar. Hapa tumekuja kutoa vitu zetu kwa hii earthly altar. Ndio Mungu aliambia Musa, nijengee madhabahu ya udongo. Kwa njia nyingine nijengee earthly altar, mahali ambapo watu watakuja waabudu na watoe sadaka zao. Lakini katika earthly altars kuna kila kuhani kwa hizo altars. Kuna madhabahu ya Waislamu, kuna madhabahu ya Wahindi, kuna madhabahu ya waganga na wachawi, kuna madhabahu za devil worship. Zote ni earthly altars. Na katika hizi earthly altars kuna Mungu ambaye ama miungu ambao wanaiserve mahali pale. Sasa hii church is an earthly altar. Tumekuja hapa, tumejenga mahali hapa, tumeinua mahali tutafanyia ibada zetu. Ndio Mungu akaambia Musa, mahali utakuwa nimekuweka mahali pale. Namba 1, utanijengea madhabahu mahali pale, na hii madhabahu utanijengea, Bwana asifiwe sana, ili utatoa dhabihu zako mahali pale. Namba 2 akasema sadaka za kuteketezwa. Namba 3 akasema sadaka za amani. Namba 4 akasema kondoo zako na ng'ombe zako na chochote hapo utasema ya kwamba utafanya ukumbusho la jina la Bwana, na hapo ndio mimi Mungu nitakubarikia. Nami kama nabii kwa hii madhabahu ya Mount Zion ambayo ni earthly altar mahali hapa, sadaka ambayo umetoa natangaza ikupiganie, natangaza ikutetee. Kuna watu wamekuja hawana amani, natangaza amani kwa anga yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Natangaza by force by fire, hii madhabahu iwe na usemi kinyume na madhabahu ya kwenyu, iwe na usemi kinyume na madhabahu za miji. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa Bwana, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sasa akasema earthly altar utaisafu kwa vitu vyako, utaisafu kwa vitu vyako. Ndio hii madhabahu inataka watu walete vitu inuke. Mimi sina shida na mahali kwingine, ninajua chenye ninaongea. Lakini leo tumekutana na watu ambao wako na madhabahu yako na hawaiheshimi. How they don't serve their altar. Niliongea hapa asubuhi nikasema kuna watu unaweza jiunganisha na wao. Ndio, ni ukweli umejiunganisha na wao. Wanaweza kukuombea kwa simu. Ni ukweli umejiunganisha na wao. But that is not your altar. Lazima uwe na mahali utaenda wewe binafsi upeleke vitu zako mahali pale. Mahali unaweza fikia kuhani wako kwa urahisi.
Mimi kuna watu sijafikia hata wa leo, na nilikuwa nikitoa sadaka na vitu zangu kwao. Sikuwafikia, imekuwa ngumu. Mpaka wakati Mungu aliniongelesha, tafuta baba mwenye utafikia. Tafuta baba ambaye anaweza kuongelesha kwambie kitu ni mbaya. Tafuta baba. Sasa leo tuko na watu wengi wako na mababa za TV, mababa za redio. Nasikia baba yangu ni mtu fulani na hata hawamjui. Na hata namba zao hawana, hata kama wako nazo hazipokelewagi. Utasikia wanakuambia ni baba yao, baba yangu sijui anaitwa nani, ako sijui Nairobi, ako wapi. Wacha mchezo. God and understand principles. Principle is a principle. Leo niliwaambia juzi, mama ambaye hajaokoka, mama ambaye ni mchawi, na wewe ambaye umejazwa roho, na wewe ambaye umeitanishwa na Yesu, nyinyi nyote mkishika mimba ni miezi 9. Hakuna mimba ya mtu amejazwa roho ati yake ni special, atazaa na miezi 3. Hata mwenda wazimu anazaaga na miezi 9. Ambia mwenzako principle. Mungu alitaka uwe na kuhani wako binafsi mwenye utamsafu mahali pale na utumikie madhabahu yako. Ndio niwatolea ushuhuda nikamwambia kuna mtu alikuja akaniambia Mungu ameniongelesha wewe uwe baba yangu na ukae mahali hapa. Nikamwambia you are very right, na nikapata kaufunuo. Sasa ndio Musa anaambiwa kuwa mshirika namba 1 wa madhabahu yako. Wewe ni mchungaji kama mimi, jitolee dhabihu zako. Wewe ni mchungaji kama mimi, jitolee sadaka za amani. Wewe ni nabii, jitolee sadaka za amani. Wewe ni mtumishi wa Bwana, jitolee vitu zako kwa madhabahu. Sasa ile kitu imekula wachungaji wenzangu siku ya leo. Hata sisi wachungaji we don't sacrifice. Hatutoi vitu zetu, hatutolei. Hata saizi huyu mama akiniletea kuku hapa, mke wangu aniletee kuku hapa, wazee mko hapa, jioni hiyo kuku itaenda wapi? Uliza mwenzako, jioni itaenda wapi? Wacha kujikula. Hata nirudishia jioni nitaikula. Kwa hivyo hata mimi niko na madhabahu yangu ambaye ninapeleka vitu zangu. Niko na kuhani wangu ambaye nampelekea vitu zangu. Sasa leo watu wamejikula, wamejimaliza. Kutana mwingine akamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, najua sasa sitaki kukaa chini ya mtu, vitu zote zinakuja ninakula. Oh, utakufa mapema na ujinga na utoto. Ndio unaona kuna vitu hazisikii. Sasa leo kuna watu wamekataa kusafu madhabahu yao. Sitaki kwenda kinds of altars, but kuna mpaka marine altars, mahali ambapo kuna ulimwengu wa maji, majini na kontroliwa mahali pale. Sasa ndio Mungu anazungumza. Anasema mahali pale ya kwamba kuna kitu kinaitwa servicing your altar, ya kwamba hiyo madhabahu yako nimekuinulia. Kuna madhabahu ya mwili yako itunze, kaa vizuri na watu, kataa dhambi, kataa maroho mabaya. Inua mikono yako, sema by force by fire, sema by force by fire. Roho ya dhambi na ikataa, sema fire, sema fire, sema roho ya dhambi na ikataa, sema madhabahu ya kwetu inayonipinga usiku na mchana, sema catch fire, sema fire, sema fire. Madhabahu ya kwetu, sema fire, chomeka by force by fire. Sema baba yangu, baba yangu, every earthly altars, madhabahu ambayo imeinuliwa hapa chini Baba, na inanena kinyume na maisha yangu, kinyume na huduma, kinyume na biashara yangu, sema fire, sema fire, catch fire, chomeka katika jina la Yesu. Kuna watu wanaweza inua madhabahu mabaya tupinge hapa usiku na mchana, na hiyo ndio tunapigana nao hapa Moi's. Number one, nataka kusema hivi, number one, you must understand number one the power of your altar. Lazima uelewe nguvu ya madhabahu yako. Hii madhabahu inabeba nini? Jina lina nguvu. Leo mtoto wa president akiingia tu hapa aseme mimi ni mtoto wa president, utaona kila mtu anataka kuongea na yeye. Jana nilipata nafasi ya kusalamia deputy governor wa Bungoma County. Kuna Bungoma County. Nilipata nafasi ya kumsalamia. Alikuja nikanisa akamwambia this is the deputy governor of Bungoma County. Nikasema bas, mpaka nikatoa macho nimwangalie mzuri. Na ni mumama tu. Tena hata hajavaa smart kama wewe. Mpaka nikauliza Mungu hii, hata hajashuka nywele tu imewachiliwa kwa kichwa hivi. Nikasema asante Mungu, nimeshika mkono na deputy governor. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikakuwa na interest ya kumwangalia. Alafu mahali nienda nikaketi kwa hiyo mkutano, nikakaa nyuma, nikakuja nikatolewa. Nikawekwa karibu na wazungu wazungu, na huko ndio ninaenda before this year iishe. Wazungu nikawekwa hapo. Nikakaa meza moja na wazungu. Mpaka nikamwambia Mungu, ama hii ndio origin yangu na mimi natesekea hapa Moi's Bridge. Bwana asifiwe sana. Tukakaa hapo akatusalamia, akatusalamia, akatusalamia. Mpaka nikauliza swali ngumu na mzungu. Bwana asifiwe sana. Nikasema asante Mungu. Yaani unafika mahali unasikia jina ya mtu inakusumbua. Lakini nikapata ndio financials ma supporters wa hiyo huduma. Si Mungu aniinulie financials na ma supporters wa hii huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa you must understand what is the power of this altar. Umeona mtu ameponea hapa. Umeona mtu amekombolewa hapa. Umeona watu wamefunguliwa mahali hapa. Kuna kitu kimetendeka. Umeona nguvu ya madhabahu yako. Tunza, tunza the power of your altar.
Hapa kama kuna kitu nimechukua ni ile tutakagi ushuhuda sana mahali hapa, lakini nitaanza kuchukua wakati huu. Kuna watu wamepona, mashamba zimenunuliwa, kuna watu wako na vitu, kuna watu wako na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilimwambia mwenye alininunulia hii sanduku hii ya sadaka hii. Aliniuliza swali hapa, na wakati alinunua hii kitu milango yake ikafunguka. Nawaambia ukweli, milango ikafunguka. Njia zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Bwana. Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu haiwezi cheza cheza nayo tu namna hii. Kuna vitu kwa madhabahu yako hawezi cheza. Number 2, you must understand the power of your priest. Huyo kuhani yako mbele amebeba nguvu gani? Amebeba uwezo gani kuhani wako? Ukielewa nguvu ya kuhani wako na uwezo ambao amebeba, utakaa jinsi na kumtunza na kumhifadhi mahali pale. Sasa shida ya leo sisi tunaangalia weakness. Unaangalia udhaifu ya watu, na hii ndio kitu imefanya watu wengi mahali wanatusikiliza, mahali wanatutazama, wachungaji wengi tumeharibu kanisa ya Bwana, tumeharibu madhabahu zetu kwa sababu ya kuangalia weaknesses. Tukianza kuangaliana hapa weakness, hapa hakuna mtu atasimama kwa hii madhabahu. Niliwaambia unaweza kuwa na udhaifu but umebeba nguvu za Mungu. Mimi nimekutana na wahubiri wakiongea mpaka najihurumia. Huyu mhubiri anaongea, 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 akirudi asimame kwa madhabahu kwisha. Kai, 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 kai. Unaona nguvu zenye zinashuka hapo, vile watu wanaponywa, vile watu wanakombolewa, vile watu wanainuka, mpaka unajiuliza Mungu, ulikosa mtu wa kutumia. Ulikosa Mungu kabisa mtu wa kutumia. Daudi alikuwa pale, Mungu anamshuhudia. Anasema we Daudi, we ni mtumishi wangu. We uko, you are a person after my own heart. Lakini Daudi akirudi huku nyuma ile vituko anafanya. Mimi hata wakati mwingine nikipata nafasi tuketi kikao na Mungu, naweza Mungu kabisa, wewe uliharamia Daudi, uliharamia Sauli. Sauli hawezi msikia kwa scandal ya wanawake, hawezi msikia kwa scandal ya vitu zingine. But nimekuja kurealize, anytime you disobey God, sin of disobedience, anytime unaenda kinyume kinyume ni mbaya sana kuliko usherati na uzinzi. Kama hujasikia hiyo. Disobedience is costly. Dhambi kubwa ilimalizia Sauli ufalme ni dhambi ya disobedience. Alitumiwa Samueli, anamwambia fanya hivi, anaenda kinyume. Kuna Samueli wako mahali hapa, akikwambia fanya hivi unaenda kinyume. Chunga hiyo kitu sana. Akazungumziwa, akazungumziwa, hakusikia. Mpaka mwisho ndio hiyo akaenda akamalizia kwa uchawi. Mwisho akakufa tu kifo cha aibu. Daudi naye ndio huyo anakuja na backslide. Anaanguka chini, anafanya makosa. Anaambiwa umefanya makosa, anasema ni ukweli nimefanya makosa. Anatubu, anarudishwa na Mungu. Sauli alipewa nafasi mara mbili, sijui tatu, akapoteza yote. Ya kwanza alipoambiwa hakusikia, ya pili akaambiwa hakusikia, ya tatu akamaliza akaenda hivi. Ndio nikakuja kurealize. Maandiko yanasema disobedience ni dhambi ya ugaidi, ni roho ya uasi, ni dhambi ya ugaidi. Anasema rebellion is a sin of witchcraft. Anasema hivyo. Na anasema kukaidi ni kama nini? Anasema ni ugaidi, ukigaidi hapo anasema hivi katika Samuel. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kitu unasikia watu wanaambiwa kitu, una rebel, unaambiwa kitu, una disobey. Chunga, sio kitu kizuri. Sasa connection yako na madhabahu yako na kuhani wako na ufanisi wako na breakthrough yako, angalia huyo kuhani ni nini anataka. Anaweza kuambia vitu vingine ni ngumu. Mimi kwa muda nimekaa chini ya baba yangu wa kiroho. Sometimes uniambia mambo mengine ni magumu, ngumu, ngumu, ngumu. Mpaka nasikia nitakataa. Mwambie kitu imekuwa ngumu. Lakini huwa sibishani na yeye. Sibishani na yeye. Sing'ang'anagi na yeye. Lakini wakati nimeweka mguu mmoja kuifanya inafunguka. Naye kuna neema mimi nimepata. Kuna vitu mimi ninapata breakthrough. Kuna vitu ninapata breakthrough. Na siku moja wakijenga, wakiwa Busia, not Busia, Kisumu. Walipitia hali, gari ikaharibika, vitu vikaharibika, nini zikatendeka, zikafanya nini, zikafanya nini, zikafanya nini, vitu zake zikaharibikia huko. Alafu wako kwa mkutano huko, ametoa pesa, kuna mhubiri alikuwa huko. Alafu akanipigia simu, akaambia Solomon, gari imeharibika na saizi sina pesa, sina nini. Unaweza pata kiwango fulani ya pesa unitumie saizi. Sikuwa na hiyo pesa, but ilibidi niende nichukue mahali over 20,000 nikamtumia kwa simu immediately. Baba yangu na mservice altar hiyo priest. I understand the power behind. Kitaka kitu nikachukua nikamtumia. Kaambia chukua hiyo. Ambia mwenzako na sio deni. Mwambie mwenzako na sio deni. Na sio mkopo na mkopesha. Mimi nimekopa kupeana huko. Kufika huko akatengeneza gari imeharibika, sijui imefanya nini huko, imeharibikia huko. Nini? Akashika njia akarudi. Nilipofika Busia aliniangalia hivi akacheka. Kaambia Solomon, hujui mali nilikuwa nimepata. Tulikuwa tumetoa pesa zote kwa mikutano, tumefanya nini nini nini. Lakini kwa sababu nina understand huyu ni baba yangu, nina understand nguvu ya baba yangu. Sitaki ang'ang'ane kama mimi niko. Sasa you must understand the power of priests. Some of us tumepoteza baraka kwa sababu sometimes kung'ang'ana sio dhambi, kukosewa sio dhambi, lakini kuna level Mungu anaweza achilia hizi vitu.
Lakini una uwezo ya kufanya baba yako akae vizuri, muelewe. Sasa watu wamechukua weakness ya baba zao wakasema hii ni vita ya kupigana, hii ni vita ya kupigana. Sasa unafika pale altar yako inakosa nguvu sababu you don't understand the power of your father. Ukiona hapa nguvu za Mungu zinashuka, watu wanapona, wacha mchezo. Ukiona watu wananunua mashamba, wacha mchezo. Ukiona watu wananunua magari, wacha mchezo. Angalia mahali hiyo madhabahu imekutoa. Ulikuwa mahali, lakini ile kitu inatufanya ni tamaa. Kuna watu wanataka utajiri na umilionea wa siku moja. Amke leo, kesho ni milionea. Kuna watu wanataka wainuke na siku moja. Daudi alipoambia kwamba nimekufanya wewe ni mtumishi mkubwa, you are the next king, kulikuwa na mfalme mahali pale, alikuwa hapo Daudi alipozungumziwa. Sasa ni nini kilitendeka mahali pale? Akakaa hapo miaka 20 ndio Sauli atoke. Mungu anaweza kukuambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini unateseka. Anaweza kukuambia wewe ni nabii mkubwa, bado hujamalizana. Kuna process ya kutengenezwa na kusonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, understand the power of sacrifices for you to be connected. Madhabahu inataka connection. Leo watu wengi hawajatoa vitu za kujiunganisha na madhabahu yao. The power of your sacrifice for you to be connected. Kile kimenifunganisha na huyu mama. Number 1 ni covenant ambaye tulifanya nao wakati tulioana. Number 2, kile kimeniunganisha na huyu mama ni watoto ambaye nimepata na yeye. Tumepata watoto na yeye, kimetuunganisha na yeye. Number 3 ni vyakula vyote ambavyo ninamnunulia, nguo ambazo ninamnunulia, viatu ambazo ninamnunulia, zimemuunganisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 4, ambie mwenzako, na mahali tunaishi kule kujifunika pamoja na yeye kimetuunganisha na yeye. Sasa leo kuna watu kwa madhabahu yao they are naked, hawana connection. Sacrifices zote wametoa sio sacrifices za kuwaunganisha. Mimi huwa ninaambia watu mahali hapa, number 1, kama unataka ufike level zingine, fanya covenant na madhabahu yako, fanya covenant na mtumishi wako. Maandiko inasema katika Psalms 50 verse 5, niitie watu waliofanya niitie, inasema namna gani? Ya kwamba niweke hiyo. Niitie watu ambao wamefanya dhabihu na mimi kwa maagano, si ndio? Maagano ya dhabihu na mimi kwa madhabahu, si inasema hivyo? Wa mcha Mungu wangu waliofanya madhabahu, maagano nami kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu wengi madhabahu yao haina connection na wao. Ndio tunaposema pokea fire, pokea hii, pokea hii, inapita miss. Yule amejiunganisha kwisha, unasikia roho yake inajambiwa tu, inasukumwa juu, anapata baraka. So what are your connection with the sacrifice to your altar? Ndio leo kanisa ya Nigeria imetushinda. Wanajua mambo ya dhabihu, wanajua mambo ya makuhani wao. Nigeria hawezi cheza, watu wanacheza na pastors wao. Na unaaka kwa TV unaona mtu mpaka wanapiga magoti, anashuka chini wanamsalamia. Kenya wanakujaga kama kemoda. Wanakujaga unaona mtu anaangalia namna hii kama Jack Chang na sijui na nani huyo mwingine. Unaona pastor hapo unacheza tu unapita hivyo. Nigeria wanapiga magoti chini, wanasalamia mtumishi yao. Wakitoa vitu kwa madhabahu wanakuja wamefurahi. Kama ni kujenga kanisa vile tumetangazia, unaona wanafurahi, tunaenda level mpya. Wengine hawajui ni level mpya tunaenda. Unaona mtu anakasirika sasa, pastor, kanisa ijengwe sasa, isiwache ikae namna hii. Ninaomba hii kanisa ikuumize moyo. Nasema hii madhabahu ikuumize moyo. Ikikuumiza moyo utajitolea vitu zako. Hautafurahia hii level yenye tuko mahali hapa. Nilitembea jana mahali nikajua Mungu nakushukuru. Mpaka mzungu ananiuliza maswali. Ananishika ananiambia, Solomon you are smart. Mzungu ananiambia mimi ni smart. Mpaka nikasema huyu mzungu kichwa yake ni mbaya ama ni bibi yangu anafuata. Tena anakuja anachukua kapicha ananipiga ka selfie namna hii. Wewe huko na tulipigwa kapicha alifanya hivi haraka. Alafu anarudi anauliza uliza bibi yangu maswali. But nikajua kuna kitu ambacho ni unique. Ambia mwenzako unique. Kitu ambacho ni unique. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa wengine alikuwa anapea zawadi ya Mother's Day. Happy Mother's Day. Wa mama, happy Mother's Day. Happy Mother's Day wa mama. Sasa mnanikausha hapa tena, nawatakia happy Mother's Day nyinyi wa mama. Mniletee kila mtu kafuraha. Hakuna hata mtu amewaishia. Mimi nimewaishia live. Sasa anapewa watu to buy to happy Mother's Day. Alafu anakuja na kamfuka anasema hii ni ya mke wangu, anaambia nitakupea baadaye. Tulienda. Nitaitisha vitu zangu. Wewe mzungu wewe. Nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Sasa understand. Bwana asifiwe sana. So Moses was a priest. He was a member number 1 kwa hiyo service hiyo. Sasa altar number 1 is a connecting point. Sasa unapotoa vitu zako kuna connection. Sasa hapa ndio unaunganishwa na baraka zako, unaunganishwa na vitu zako, unaunganishwa. Sasa kuna wengi hawana hiyo connection. Mimi nimekutana na watu, hii madhabahu imewatetea, imewapigania, hata iwasumbuagi.
Unasikia mtu akwambia mimi nimebarikiwa hapa, nimeona Mungu hapa. Na wengine unasikia hawajabarikiwa hapa. Kwa sababu gani? Angalia connection yao. Connection yako na altar yako. Number one, unapoi service, wacha kisirani. Wacha maswali, wacha kelele, wacha vita, wacha nuks. Ile kitu imetusumbua ni maneno, nuks, vita. Wewe simama kwa pengo, simama kwa nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio anga ya kiroho isikie. Bwana asifiwe sana. Anga ya kiroho isikie. Huwa inataka watu wasimamishe vitu, inataka dhabihu, inataka masadaka zingine. Ndio anga yako ya kiroho isikie. Anga ya kiroho inafunguliwa. Ile kitu imetusumbua hapa, nataka usikie leo na upate ufunuo. Nataka utoe hii roho ambao unaona unakujaga kanisa, useme ya kwamba mimi ni ibada nimeenda kufanya. Kama ni kanisa utakuja kanisa ni mjengo tu, lakini tumekuja kufanya ibada. Sasa ukija kwa nyumba ya Mungu ndio anga yako ifunguke, fanya ibada. Sasa ibada ndio ifungue hizo vitu. Number one, jifundishe kujiunganisha na vitu zako. Kuna mtu anaitwa Jacob, alikaa mahali mbingu ikafunguka. Mbingu ilipofunguka akafanya ibada. Akasema, Bwana utaponikumbuka, unibariki, unipatie nyumba, unipatie chakula, unipatie nguo. Aliombaka mavazi. Hapa ndio nitakuja nifanye ibada ya kutoa fungu zangu za 10 na mali zangu nitoe hapa. Nitakutolea hapa. Akasema nitafanya ibada. Sasa ile kitu imetukost leo, watu wanaona ni kanisa. Nimeenda kanisa. Ni ukweli umekuja kanisa, lakini umekuja kanisa kufanya nini? Umekuja kufanya ibada. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba madhabahu is a gate of spiritual realm. Ni gate ya spiritual realm. Sasa hapo katika Genesis 28:16, mbingu ilipofunguka akasema hii ni gate, ikamfungukia na akajitetea, akaweka nadhiri zake na akaweka maagano yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho nataka kusema ya kwamba huwa inajibu ibada, haijibu mambo mengine. Inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, kwa hii madhabahu siku ya leo naomba ibada yangu ikubalike na wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo lingine, kuna watu hufungulia watu mbingu katika madhabahu. There are some people kwa madhabahu chunga sana. Wanaweza kukufungulia anga yako, wanaweza kufungua mbingu yako. Kwa hivyo kwa madhabahu ni mahali ambapo mbingu huwa zinafunguliwa. Unaweza kutana na kuhani asimame afungue anga yako. Yesu alifunguliwa mbingu na mtu anaitwa John the Baptist. Sasa you cannot do away with men. Hawezi fanya fanya tu bila kuhani. Alikuwa na John the Baptist, alipomwingiza kwa maji, mbingu ikafunguka na anga ikamfungukia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kwa madhabahu yako ndio mahali Mungu anakutana na promises zako zote. Kwa njia nyingine, zile unabii umetolewa, unabii mzuri. Kuna unabii mzuri na unabii mbaya. Sasa ni nini Mungu amekuahidi? Amekuahidi gari, amekuahidi mashamba, amekuahidi huduma za kimataifa, amekuahidi pesa. Hizo promises zote huwa zinapatikana kwa madhabahu. Sasa madhabahu unapokuja mahali hapo unapoiservice, unaambia Baba, kwa hii madhabahu ulisema ndoa yangu itapona. Kwa hii madhabahu Bwana ulisema biashara yangu itafanikiwa. Kwa hii madhabahu Bwana ulisema watoto wangu wataenda nje ya Kenya. Kwa hii madhabahu Bwana ulituahidi ya kwamba is a city of refuge. Ukatuahidi ni mahali ambapo tutapokea miliki zetu, tutapata vitu zetu. Unakuja unaambia Bwana ndio hiyo. Kwa hii madhabahu. Sasa watu wengi wako na ahadi mingi, lakini madhabahu yao hawajai service. Ndio unaona kuna promises zingine hazijakuwa fulfilled. Hazijajazwa. Mimi nimekutana na watu walianza huduma mbele yetu. Wako miaka 30 years, 40 years kwa huduma. Na leo bado hawajatokea. Hawajaenda hata mahali. Nilikutana na mwingine akaniambia, Solomon, umekuja juzi tu Moi's Bridge, nini inafanya unaendaenda hivi? Mimi ninajua promises za Mungu. Sometimes I pray, naambia Mungu uliniahidi, uliniahidi, uliniahidi. Ninajua the power behind the sacrifice. Ninajua kuna watu wakiniongelesha jambo moja kuna kitu kitafunguka. And that's why ndio nikwambia kama unataka madhabahu ikuheshimu, na wewe take care of your priest. Usikubali watu waongee kuhusu pastor wako ovyo ovyo. Leo mimi siwezi ruhusu baba wangu akiroho watu wamuongee. Hata wafanye nini ninakataa. Wakianza oh, baba yako ninakataa, hata saizi ninakataa. Hata kama wanajua weakness yake ninakataa, siwezi kubali waongee mbele yao. Sasa wengine wenyu hapa, wengi mnafurahia, unaona pastor wetu, unaona apostle wetu, unazungumza na hiyo kitu unazungumza kuisha. Promises za Bwana ndio amebeba. Amebeba vitu zingine ni kuhani kwa anga yako. Sasa ndio unaona vitu zinakauka, hazitendeki. Baba, tunatoa hatubarikiwi, tunatoa tunafanya, tunafanya. Wachana, alisema mali nitainua, nitakubarikia hapo. Kwa hiyo baraka ni wewe, service your altar. Sasa angalia culture ya altar yako, madhabahu yako inataka nini? Angalia ni maagano gani umefanya na madhabahu yako. Sasa leo ukiangalia watu wengi hii town, kwanza hakuna wachawi ninawajua wengi kwa hii town. Hii town iko na wenda wazimu wa kipepo. Wanatoa sadaka, wanatuombea kinyume, watu wanashikana na wewe umekaa hapo. Wanaweza kutolea sadaka, watoe roho yako kwa kanisa. Ukiona hii roho unasikia unakaa roho haitaki kanisa, angalia nawe uhusiano wako na hiyo madhabahu, nini unafanya? Wanaweza kukusukumia vitu. Mimi nimesukumiwa na watu vitu. Kuna wakati niliona nikiingizwa kwa karatasi ya nylon ndani na mimi ni kuhani.
Ninaomba, ninaomba, nikaomba. Nikaona watu wameshika karatasi hivi, wanataka kunitupa ndani, wanifungie ndani. Mimi ni kuhani. Na wanatoa vitu wakisema Solomon hatatokea, na ni makuhani. Na wewe uko tu hapo, unajikalisha hapo, na watu wanakuambiaga wewe umekaa hapo na hakuna kitu unafanya kwa madhabahu yako, hakuna connection yoyote. Leo nimejifundisha kutoa vitu zingine hata saa 6 ya usiku. Nimejifundisha kutoa vitu zingine hata asubuhi. Nimejifundisha mchana. Jana nimekuja hapa nikaambia Mungu, najua nimekuwa nje wiki mzima na nimekuwa kwa ibada. Baba nisaidie. Nikasukuma kitu fulani mbele, nikaambia Mungu na hii nitetee huko mbele. Natoa vitu fulani nikikanusha maroho zingine kwa anga ya watu. Usifikirie ni mzaa. Viongozi mko hapa, msifikirie ni mzaa. Vita ya Moi's Bridge inataka mtu anajua nguvu za madhabahu, anajua ni nini anafanya, anajitolea, anafanya nini.